Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Hayo ndiyo maumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ili aishi siku zote chini ya taa yake yeye, aishi siku zote chini ya kukubali mipangilio yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote atakayekuwa atakwenda kinyume na mipangilio ya Mwenyezi Mungu ndio ajue huyo anaishi maisha ya tabu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote yule atakayekwenda kinyume na mpangilio wangu, mpangilio wake ni upi? Ni kuwa umwabudu yeye, na fa'budhu wa tawakkal alayhi, muabudu na umtegemee katika kila mambo, ujue yeye ndiye anayepelekesha na lile alitakalo yeye litakuwa, na asolitaka haliwezi kuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, haswa sisi Waislamu ambao tumeteremshiwa Qur'ani, atuambia wallahu ghalibun ala amri. Siku zote lazima uwe na yakini kuwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu ndio wenye kushinda, nidhamu ya Mwenyezi Mungu ndio itakaokushinda, matakwa ya Mungu ndio yatakaokupita. Huwezi wewe kubadilisha mipangilio itakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi na wewe kumuomba kwa lile atakalokutuhukumia atufanyie upole, na lile atakalokulihukumia uliridhie na kulifurahia, sio kulikubali, uliridhie. Kuna tofauti ya kukubali, nitafanyaje, sio nitafanyaje. Mimi nafurahia kwamba ndiyo mpangilio alionipangilia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo safari moja Al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa ardhah alimuuliza mtu alikuja kumuuliza Sayyidina Ali, mimi nitajijuaje kuwa mimi nampenda kikweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia, lao wewe watamani kufanya jambo fulani kisha lisiwe lile jambo fulani, au ulikuwa wataka jambo fulani kisha ukalipata silo lile ulitakalo. Kwa mfano hivi sasa umetaka uolewe na fulani, haikuwa. Umetaka umuoe fulani, haikuwa. Umetaka upate kazi fulani, hukuipata. Umetaka upate nyumba fulani, haikuwezekana. Ukawa ulolipata silo lile ulitakalo. Au kwa lugha fupi, wataka hichi na hichi. Mimi haswa nataka nipate kazi ya udaktari, nikikosa hata kama ni kazi ya accountant nitafanya. Ukakosa kazi ya daktari ukapata accountant, vipi itakuwa furaha yako? Sasa bwana, mimi ningepata ile niitakayo mimi ningefurahi zaidi. Asema basi wewe bado hujampenda Mola wako kisawasawa. Ile accountant, ile udaktari ni matakwa yako, ile accountant ni matakwa ya Allah. Kama wewe ulikuwa wampenda Mwenyezi Mungu ungefurahia alokupa Mwenyezi Mungu, ungefurahia ulolipata wewe. Wakati wewe pale unapopata lile ambalo kuwa hulitaki, ukajua kwamba hili singelipata ila ni kwa makadirio ya nani? Ya Allah. Vipi utaweza kufurahia kujua kwamba mimi nafurahi kwamba hili ndio alolitakia nani? Mola wangu. Kwa hiyo wewe ishi siku zote kujua kama wewe kweli ni mumin, wallahu ghalibun ala amri, siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushinda katika mipangilio yake, ni mwenye kushinda katika kutaka kwake, hakuna budi alitakalo lazima liwe. Na ndio kaona katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu atuelezea, Ibn Adam anta turidu wa ana uridu, wewe mwanadamu, wewe una mambo wayataka, wewe una mambo wayatamani.
Wewe una mambo wayafurahia, lakini wa ana uridu, na mimi ninao niyatakayo. Fa in sallamtani fima uridu kafaituka ma turidu, au arahtuka, katika baadhi ya riaya arahtuka fima turidu, ukinisalimishia kwa lile nitakalo mimi, ikawa lile nitakalo mimi wewe ukawa ni musallim, umesalimisha amri kwamba hili ndio alolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi Waislamu wenye imani, ameoa mkewe amekuwa na mimba, twende tukafanye scan tuangalie mtoto wa kiume au wa kike, kwa sababu wao watamani fasila fulani, wao watamani mwanamume, wakenda wakiwa mwanamke, haya basi fanyeje? La, alhamdulillah, Mungu ametupangia mume, kheri yetu si kuzaa mwanamume mwaka huu. Mungu ametupangia mke, kheri yetu sisi ni kuzaa, ni kuwa na mwanamke. Na ndio kawa mi mara nyingi huambia watu, mkiwa na mimba musende mkafanya scanning, manake likiwa natija sio ile, mutamlea mtoto kwa kukosea budi. We siku zote kubaliana na mke wako, mume wangu mmetamani mtoto, umetamani mtoto, umetamani mume au mke? Mmetamani mke, tupate na si kijana cha kike, la, tupate kijana atakaye kutuandikia nani? Allah. Kiwa Mungu aona kheri yetu ni kuwa na kijana cha kike, basi yeye atatupa wa kike. Ikiwa kheri yetu bado ni kuzaa wanaume, atupe mwanamume. Kubali mke wangu, ule tutakaye kumzaa ndiye mtoto wetu, tusimlee kwa kuridhia, kwa kukosea budi, tusimlee kwa kukosea budi, tumlee kwa kufurahia. Kwani kuna wangapi wamezaa wanawake tu hulalamika? Kuna wangapi wamezaa wanaume tu hulalamika? Kuna wangapi wamezaa wa kiume na wa kike akasema fadhali kama wote walikuwa wanawake? Mwingine akasema fadhali wote wangekuwa wanaume. Kwa hiyo hujui kheri yako iko kwa nani. Wewe ridhia. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema fa in sallamtani fima uridu, wewe ukisalimisha amri ukafurahia kwa lile kwamba Mwenyezi Mungu ametaka mimi nizae huyu, arahtuka fima turidu, na mimi nitakupumzisha, nitakustarehesha, nitakupumbaza kwa kile ukitakacho wewe. Si ulikuwa unataka mtoto wewe, ulikuwa unataka mtoto gani? Wa kike, alokuja wa kiume, lakini ukaridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu, yale uyatamanio ya kike utayapata kwa huyu. Kwani wewe ulikuwa tamanio ya kike ufanye nini kama nkumuoa humwezi? Ili awe msaada, huyu huyu atakusaidia hata mambo ya kike. Mungu atamjalia aoe mke, mke ule akusimamie zaidi angekusimamia binti yako. Leo hakuna watu ambao kwamba wasimamiwa na wake za watoto wao zaidi ya mabinti zao. Leo hakuna wazazi husimamiwa na waume wa mabinti zao zaidi ya watoto wao wa kiume waliowazaa. Yote nini? Kusalimisha amri. Kwa hiyo mimi na wewe tuna imani. Tofauti ya imani ni kuwa namna gani kuamini kwetu tutaweza kusalimisha alotupangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mwenyezi Mungu katika hadithi akatwambia, wa in lam tusallimni fima uridu, usiponisalimisha sasa ukawa mijana kiume tu, sijui tuna nini bwana, sijui ukorofi gani umetuandama, sijui mambo gani yametufuata, sijui ni zongo gani liko na sisi. La, hakuna zongo, hakuna ukorofi, ni qudrat Allah. Wallahu ghalibun ala amri. Khalas, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika mpangilio wake. Ujue ni Mungu ndio alopanga. Sasa ukilalamika, ukanungunika, ukasononeka, Mwenyezi Mungu atuambia ataabtuka fima turidu, nitakusumbua kwa kukipata ukitakacho, wala yakunu illa ma uridu, na hakuna litakalowezekana kuwa ila litakalo mimi. Haliwezekani kuwa utakalo wewe. Ujue hakuna linalokuwa katika ulimwengu tukio aina lolote ila kwa irada ya Mwenyezi Mungu, ila kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tukio lilofanyika usiseme fulani amenidhulumu. Mungu ashapanga sababu ya kudhulumiwa wewe ipite kwake. Usione kwamba ni uhodari wake au ni nguvu alonao au ni uwezo alonao, la, ni irada ya Mwenyezi Mungu. Vipi wewe utaikusudia, utairidhia irada kama hiyo? Wala hakuna alolitaka Mwenyezi Mungu lisiwe, haiwezekani, wala hatofaa kuitwa yeye kwamba ni mfalume. Hakuna.
Alitakalo Mwenyezi Mungu ila huwa. Na ndipo pale saa zote sisi tuambiwa tuseme mashaa kana wa ma lam yasha lam yakun, alitakalo lazima liwe. Bali ujue zaidi, hakuna tukio lolote linalotukia, ma min waqi'in yaqa'u illa wa fihi hikma, hakuna tukio lolote litakalopatikana, kudhulumiwa kwako, kunyanyaswa kwako, kukoseshwa kwako, ila kuna hikma Mwenyezi Mungu aitaka, mimi na wewe hatuijui. Wa in kana almuqi'u mujrima, hata kama alolifanya lile tukio ni mtu mbaya, mbona mimi naswali, nafunga, nafanya, nasoma Qur'ani, natoa sadaka, lile halifanyi lolote, kisha anifanyia mimi mabaya namna hii? Ujue Mwenyezi Mungu kuna hikma yake, wewe huijui. Ridhia. Unaporidhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu utakuja kuiona siri yake na hikma yake, ikiwa si leo ni kesho. Nikimalizia, nakumbuka siku moja kuna bwana mmoja alikuja na hasira sana, akanambia, ustadh, ni sawa hivi vipi? Mimi ndiye ndugu mkubwa katika ndugu zangu, mmewasomesha ndugu zangu, nimewalea, nimewaozesha, leo wamenidhulumu, wamenipokonya kila kitu changu. Jibu nilomjibu nilimwambia na kuomba tafadhali sujudu sijda shukri. Akanambia, ustadhi, mmedhulumiwa kisha ni sujudu sijda shukri? Nikamwambia sujudu sijda shukri. Kwa nini? Nikamwambia shukuru Mungu amekujalia wewe ni mwenye kudhulumiwa, wala hakukujalia wewe ni mwenye kudhulumu. Wallahi lau twajua wasema lau angejua yule mwenye kudhulumu thawabu anazopewa yule mwenye kudhulumiwa, kila mmoja angekuwa na bakhili, haogopa kumdhulumu mwenzake, kujua ile thawabu atakazokuzipa, atapata thawabu hizi. Lakini sisi hatujui, hulalamika. Ilikuwa kwanza ukidhulumiwa shukuru, alhamdulillah, Mungu amenijalia mimi mwenye kudhulumiwa, wala hakunijalia mimi mwenye kufanya nini? Kudhulumu. Neema hiyo si neema? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.